TBC FM.
2018 TBC FM inastua wana kitaaluma na kandili ya diplomasia katika kila siku ya Jumanne na Alhamis ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Ungana naye mshika kandili Jacob Chenga hapa TBC FM.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia ndani ya Stimela hapa TBC FM.
Vipi mambo na karibu sana katika Kandili ya Diplomasia. Mimi naitwa Jacob Chenga. Kama kawaida, siku ya Alhamis tunakuwezesha msikilizaji kukutana na sauti za vijana kutoka vyuoni. Kwa kuanzia, tutaanza na vijana wawili, Sara Wambula kutoka Chuo cha Diplomasia na Said Hamis kutoka Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar IPA, ambao watatuelezea madhara yanayoweza kupatikana pale zinapotolewa lugha za kuuzi au kejeli na kiongozi wa juu wa taifa fulani dhidi ya taifa jingine, hususan katika ulimwengu wa diplomasia na kutegemeana kiuchumi.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Nikianza na Sara Wambula, ni madhara gani yanayoweza kupatikana pale zinapotolewa lugha za kuuzi au kukela au kukejeli na kiongozi wa juu wa taifa fulani dhidi ya taifa jingine? Karibu sana Sara.
Inakuwa inasababisha kutokuelewana baina yao. Pasipokuwa na maelewano, swala la diplomasia na kutegemeana kiuchumi baina ya nchi ama bara linakuwa haliwezekani. Hii ni kwa sababu mikutano mingi inayohusiana na masuala ya diplomasia na kutegemeana kiuchumi hufanyika ikihusisha viongozi hao wa juu wa nchi mbalimbali. Sasa kama kuna uwepo wa lugha za maudhi na kejeli, swala la ushirikiano na kutegemeana linakuwa ni ndoto.
Asante sana Sara Wambula kutoka Chuo cha Diplomasia. Karibu sana Said Hamis kutoka Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza ikiwa kiongozi wa nchi fulani atazungumza maneno ya kukera dhidi ya taifa ama nchi nyingine. Miongoni mwa mambo hayo ni kuharibika kwa mahusiano ya kidiplomasia. Ikiwa nchi fulani itazungumza maneno ya kukera dhidi ya nchi nyingine, lazima mahusiano ya kidiplomasia yanaweza kuharibika. Lakini jambo jingine ambazo linaweza kuibuka ni kuibuka kwa migogoro na sintofahamu katika mahusiano ya kidiplomasia. Viongozi wa juu watakapozungumza mambo watambue kwamba vipi wanazungumza na vipi litakapopokelewa katika ulimwengu wa kidiplomasia.
Asante sana Said Hamis. Na sasa msikilizaji, tuhamie katika upande mwingine ambapo nitakutanisha na vijana wengine watatu ambao watatuelezea juu ya umuhimu wa mikataba ya kimataifa ikiwa ni hiari ya nchi husika kukubali mkataba husika au la.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Nikianza nawe Aisha Mohamed Suleiman kutoka Chuo cha Utawala wa Umma, karibu.
Kwanza kabisa ningependa tuelewe kwamba mkataba ni makubaliano ya mtu na mtu, taifa na taifa na jumuiya ya kimataifa. Mfano mikataba ambayo inaleta athari ni pamoja na mikataba ya ICC ambayo ni International Criminal Court, ambayo kwa upande mmoja imeangaliwa katika sura ya kulinda haki za raia katika mataifa yao na kuweka hatua za kuchukua dhidi ya ukandamizaji. Zipo faida zinazopatikana katika mikataba ya kimataifa ambazo zinakubalika zaidi katika mataifa mbalimbali kama mikataba ya UN, African Union, European Union, East African Community, ECOWAS, SADC na kadhalika. Mikataba ya haki za binadamu ina umuhimu mkubwa, na tutakaposema kwamba usisainiwe mkataba ule katika nchi itaweza kuleta madhara makubwa sana. Mtakapofikwa na janga tutashindwa kwa kutusaidia.
Asante sana Aisha Suleiman kutoka Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar. Surur Hamis, una maoni gani juu ya swala hili?
Mtazamo wangu kuhusu mikataba ya kimataifa, naweza kusema kwamba sijaona umuhimu wa kuwa na mikataba ya kimataifa ikiwa tu ni hiari ya nchi husika kufata au kutofata mikataba. Tuchukulie mfano Kyoto Protocol, mkataba ambao ulifanyika Kyoto, Japan, kwa lengo la kukutanisha nchi mbalimbali na kudiskasi jinsi gani au kupitisha njia gani za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na cha ajabu sasa unakuta kutokana na kuwekwa kipengele cha uhiari wa nchi husika kufuata au kutofuata, unakuta kuna baadhi ya nchi ambazo ndo nchi zinazochangia uharibifu au mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi kukaa pembeni. Kwa mfano nazungumzia Canada ambayo imejitoa 2012, lakini pia United States of America mpaka sasa hivi huu mkataba hauko ratified. Hiki kipengele kilichowekwa cha kutaka uhalali wa nchi ndipo mkataba ufanye kazi unapunguza maana na sioni maana ya kuendelea kuwa na hii mikataba ya kimataifa. Asante.
Asante sana Surur Hamis kutoka chuo cha Dar es Salaam. Tukimaliza nawe Sharifa Suleiman kutoka pale chuo kikuu cha Zanzibar.
Umuhimu wa kusaini mikataba ya kimataifa upo kwa nchi. Katika nchi yote ile lazima kuwepo kuna mashirikiano baina ya nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo mikataba wakati mwingine inakuwa ina umuhimu kwa sababu ya hali ilivyo. Mfano mzuri tukichukulia mkataba wa Paris, ambapo kama ambavyo Marekani ilivyoamua kujiondoa, imeona kwamba kuwa haina umuhimu kwa nchi yake, lakini kwa upande wa nchi zingine una umuhimu. Kwa mimi nahisi swala zima la kusaini mikataba kwa upande mwingine ni vyema ikawepo kutokana na ile mikataba ilivyo na historia ya nchi, utamaduni wa nchi na mambo mengine katika masuala ya kimahusiano ya maendeleo.
Asante sana Sharifa Suleiman kutoka pale chuo kikuu cha Zanzibar. Unaweza kufuatilia segments zilizopita za Kandili ya Diplomasia kwa kuandika YouTube makala za Kandili ya Diplomasia na utapata kusikia segments zote zilizopita. Ulikuwa nami mshika kandili wako Jacob Chenga. Tukutane tena juma lijalo.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.